E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zailisa kwa kuambatanisha na huu wimbo huo wimbo huo
You know,
I say
now you know.
Zailisa bwana anashukuru sana Mwenyezi Mungu
If you know, you know.
kwa kuweza kupewa talaka zake tatu.
The big ballers in town.
Anasema anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumuongoza kutoka katika giza na kumuingiza katika nuru.
Now you know.
I say.
Now you know.
Anasema kwamba ulikuwa ni uamuzi mgumu zaidi, lakini leo
Ebelebe ga-egbu.
anasema amesimama imara na amedhamiria kuliko hata hapo awali.
Fa ga-ekwete na ọ na-eme, yeah.
Anasema njia anayoikumbatia kwa mikono miwili ni ya sasa. Anasema kumbuka, uponyaji unawezekana.
Agbabola.
Anasema na maisha yako ya nyuma hayaainishi maisha yako ya baadaye.
How much is money?
Anasema maisha yako ya baadaye ni ya baadaye na maisha yako ya nyuma ni ya nyuma.
Ballin', ballin'. Premium.
Kwa hiyo sitaki kuchukulia maisha yako ya nyuma kufafanua au kutabiri au kuendesha maisha yako ya baadaye.
Or nothing.
Anasema endelea kusonga mbele.
Now you know.
Alafu hashtag abuse survival.
Now you know. Imana
Abuse survivor.
ebelebe ga-egbu. Fa
Alafu hashtag healing journey.
ga-ekwete na ọ na-eme, yeah.
Kwamba ni mtu ambaye kakwepa unyanyasaji, akashinda unyanyasaji.
Ayagaya.
Alafu anasema yuko katika safari ya uponyaji wa moyo wake.
Ayagaya.
Aitse, hatari kweli kweli. Hayo ni au ni ujumbe kutoka kwake Zailisa. Anasema namshukuru sana Mungu kwa kuniongoza kutoka katika giza na kuniingiza katika nuru. Ulikuwa ni uamuzi mgumu zaidi, lakini leo nasimama imara na nimedhamiria zaidi kuliko hapo awali. Anasema njia ninayoikumbatia kwa mikono miwili ni ya sasa. Kumbuka uponyaji unawezekana na maisha yako ya nyuma hayaainishi maisha yako ya mbele. Endelea kusonga mbele.
Mbombo. Hey. Ayagaya.
Haya bwana, huyo ni Zailisa kwenye moja na mbili baada ya kupewa talaka zake tatu na Haji Manara.